Bwana, kama kawa wize, niko na Faza hapa, niko na babu, vyovyote unaweza kumuita, ukimuita baba, ukimuita mjomba, inakuja. Habari yako Faza?
Mzuri.
Toa sauti kidogo ili ambaye anakutazama akusikie. Wanakuita nani?
Mzee Amadi
Mzee Amadi. AKA Wanakuita AKA Korogwe.
Korogwe.
Mzee, ujanani harakati zako zilikuwa ni zipi?
Mimi katika harakati zangu nilikuwa ni shujaa sana kuendesha ni baskeli.
Ndio. Baskeli. Sifa yako kubwa ujanani ilikuwa ni baskeli.
Sifa yangu mimi kubwa ni Mzee Amadi.
Sifa ya Mzee Amadi ni kuendesha baskeli. Ulikuwa na uwezo wa kuendesha baskeli kilomita ngapi?
Nilikuwa na uwezo kuendesha ni kilomita ni 115
115 ndani ya dakika ngapi?
ndani ya dakika ni 35.
Bwana, kilomita 115 ndani ya dakika 15. Nguvu hizo ulizitolea wapi?
Mimi nguvu nani kwa kweli nani kipaji pamoja na mazoezi.
Ndio.
Nina uwezo ni wa kupanda ni mlima wa Tabora Mgambo
Mpaka Mtonga.
mpaka Mtonga.
Mtonga. Safari yako kubwa ambayo ulisafiri kwa kutumia baskeli ulitoka Dar es Salaam kuelekea wapi?
Nilitoka mjini nani Tanga
Kuelekea wapi?
kuelekea ni mjini nani Dar es Salaam.
Dar es Salaam, Tanga, Dar es Salaam kwa baskeli. Ulitumia dakika ngapi?
Tanga Dar es Salaam. Mimi nilitumia ni masaa 12.
Masaa 12, siku nzima. Safari hiyo ulibeba nini na nini? Juisi au
Mimi nilibeba ni maji ya kunywa, juisi, glukosi,
na miwa. Glucose. Glucose, glucose.
glucose,
Glucose au glucose.
glucose,
Ni glucose. Maana glucose usingetoboa, lakini kwa glucose lazima ufike Dar es Salaam.
Sana sana.
Ni matatizo gani ambayo ulikutana nayo katika harakati hizo za udereva?
Matatizo ni barabarani nani, kwa kweli mimi nilikuwa na heshimu nani sheria ya barabara, nilikuwa naheshimu sana.
Ulikuwa unaheshimu sana. Kwa hamna matatizo.
Hakuna matatizo nani kwa upande wangu, mimi niko vizuri.
Uko vizuri. Wazungu hawajawahi kuja kuomba mashindano na wewe?
Wazungu kwa kweli ni walikuja ni mjini Tanga wakomba ni msaada wangu na escort wao kwa escort ni kutoka ni Tanga mjini kwenda Dodoma.
Uwe escort kivipi? Kwenda Dodoma na baskeli. Sasa wao wanakaa nyuma ya kiti.
Kila mmoja na baskeli yake.
Na baskeli yake. Mlitumia dakika ngapi kufika Dodoma?
Mpaka ni Dodoma masaa 24.
Masaa 24, siku moja hiyo. Ulikuwa na uwezo wa hali ya juu sana.
Mimi nilikuwa na uwezo wa hali ya juu.
Tupe siri hapa ya mafanikio. Vijana leo hawawezi.
Siri nani kwa kweli mimi ni kipaji kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Wewe ulichangiwa Mungu? Kabisa. Ni uwezo wa kipekee. Sasa hivi unadili na maisha gani?
Mimi nasema nani hivi baada ya siku mbili tatu hivi Vodacom wametuita ni mjini Tanga.
Mjini Tanga kwa ajili ya mashindano pia baskeli.
Mbio za baskeli.
Wanakuita mzee nani?
Mzee Amadi.
Mzee Amadi. Akitokea mtu anasema nakupa baskeli, utapenda akupe baskeli gani?
Mimi nitapenda ni anipe ni zawadi kubwa baskeli.
Za baskeli aina gani?
Baskeli ni ina chopa.
Chopa. Sewa utaki.
Sewa ni nimeachana nayo tena.
Phoenix.
Phoenix ni kubwa ni nzito.
Ni nzito. Lakini ile unapiga pedeli. Unapiga pedeli.
Mimi nashukuru sana ni wafadhili kama nyie, kwa kweli Mwenyezi Mungu amijalie.
Amina, wafadhili kama sisi. Mimi nina baskeli yangu lakini ile ni ndefu, wewe mfupi.
Ndio
Sidhani kama utaiweza.
baskeli nani mimi kwa kweli ni sitaweza hiyo ndefu.
Ni ndefu.
Ni ndefu.
Ni ndefu.
Mimi ni chopa tu.
Umeshawahi kuchukua medali? Umeshawahi kuchukua medali kwenye mashindano?
Chopa nimeshachukua nini mara nyingi sana.
Wapi hiyo?
Nimechukua ni mjini Kigoma.
Kigoma. Kigoma mlikuwa mnatoka Kigoma mnaenda wapi?
Tulikomesha ni Kigoma mwisho wa reli.
Kigoma mwisho wa reli. Kigoma mjini mpaka Kigoma mwisho wa reli.
Bwana.
Ulitumia dakika ngapi safari hiyo?
Mimi nani Kigoma tumetumia ni siku 7.
Ni siku 7. Lakini Tanga Dodoma masaa 24, siku moja.
Masaa 24.
Lakini Kigoma tu kwenda kwenye Kigoma siku 7.
Siku 7.
Hiyo ilikuwa inasumbua nyororo.
Nyororo wala isumbui.
Ilikuwa isumbui.
Baskeli ilikuwa ni nzima.
Baskeli ni Kiswahili au ni Kiingereza?
Baskeli ni Kiswahili.
Kwa Kiingereza
Kwa Kiingereza ni baiko.
bike. Hii inaitwa bike. Bwana, baskeli kwa Kiingereza inaitwa bike, achana na bicycle. Mzee ameitengeneza vizuri kabisa hii. Nyororo sasa tuanze kuwafundisha hao ambao hawajui vile vifaa.
Nyororo ni wakati mwingine inapoondoka lazima ni uwe uitengeneze vizuri ikae vizuri.
Ndio. Nyororo inaitwaje sasa kwa Kiingereza?
Nyororo inaitwa ni tiger.
Inaitwa tiger.
Safi kabisa. Ile stelingi sasa ya baskeli ile kwa Kiingereza sasa.
Steering nani inaitwa ni msukani.
Nipe mzee tano, mzee Amadi. Bado kuna mabamba ya baskeli. Nayo yanaitwaje kwa Kiingereza sijui.
Bible. Bamba.
Yanaitwa bamba.
Bamba.
Mara kwanza ulisema Bible. Bible ni nini?
Mambo ya Bible ni nani kitabu.
Ya, Bible ni kitabu.
Mambo yamekuwa mengi.
Ni ufunuo. Mambo yamekuwa ni mengi. Mambo shazi. Kwenye baskeli pale kuna spoko. Spoko zinaitwaje kwa Kiingereza?
Spoko, mimi najua spoko tu.
Ni hivyo hivyo spoko bila shida. Hebu geuza kofia hivi kwanza wakuone vizuri. Ipige kiselasela. Mzee Amadi enzi zake. Hapo sasa ukivaa hiyo kofia hivyo unajua hapo ni safari wapi kwenda wapi hapo?
Hii ni safari ya kutoka mjini Dar es Salaam kwenda ni Malawi.
Malawi kwa baskeli.
Kwa bei kweli.
Ukivaa na nili kofia hivyo. Yaani ukivaa tu hivyo watu wajue kabisa hiyo ni Dar es Salaam Malawi.
Hiyo safari ni Dar es Salaam, Malawi.
Bwana. Hebu waambie usisahau kusubscribe.
Kwa kweli mimi nafurahi sana kukutana na vijana Korogwe, wana busara kubwa sana.
Sawa, sikiliza sasa. Wana busara ni kweli. Nataka uambie msisahau kusubscribe Rascol TV. Waambie.
Msahau kulavu nani Rascol TV.
Mzee unajua unaniletea uhuni. Sema usisahau kusubscribe. Kusubscribe.
Usahau kuisubscribe
Rascol TV.
Rascol TV.
Bwana, kwa mwenye baskeli umependezewa na mzee, yeye anapiga pedeli mzee. Wewe kama una baskeli mbovu nzuri, mzee Amadi hapo atajie namba yako ili waweze kukupigia bwana.
Mimi 0 7 5 6
Ndio. Weka. Weka.
4
Ya.
7 4 4 7 7
Foni ngapi? Foni ngapi? Ya. Zimetimia 10 hizo.
8 1.
Ndio. Safi. Mtandao gani huo?
Mtandao ni wa Vodacom.
Wa Vodacom. Bwana mzee Amadi hana baya, yeye amemaliza vizuri kabisa. Hii ni historia fupi na hapa tumemkurupusha tu mzee wetu, tumemkurupusha, lakini ana visa na mikasa katika safari zake ambazo ametumia baskeli.
Nashukuru
Tutakutana naye siku nyingine bwana mzee wangu. Huu hapa mkono wa neema na baraka kabisa.
bwana, Mungu akujalie.
Ubarikiwe. Ubarikiwe. Mzee ubarikiwe.
Amina, amina.
Mzee ubarikiwe. Wewe ni tajiri.
Mimi ni tajiri, mimi sina baya.
Huna baya. Huna baya baba.
Sina baya.
Ndio. Asante sana. Mpe mkono mzee. Mpe mzee mkono.
Ah,
Wanamuita upupu. Upupu mzee umemsikia?
mzee nimemsikia.
Hana baya.
Ah, mzee anabaya. Mzee maarufu sana mzee.
Wewe
Sana. Mimi namjua vizuri sana huyo.
umemjulia wapi?
Huyu mimi wakati natoka zangu Tanga mjini, mimi nipo na ICT, wakati naenda nakutana naye barabarani, kurudi pia Korogwe nikakutana naye tena na akani overtake mimi huyu mzee
Ndio. Ndio.
pale roundabout Kilole Korogwe, alini overtake mimi huyu.
Ngoja nipate ushahidi. Mzee ni kweli?
Ni kweli, ni kweli, ardhi iliyokanyaga hii ni kweli kabisa.
Ulimuovertake.
Elimu overtake.
Plate number ya gari yake alikuwa anasemaje?
Namba ni TZ TZ TZ.
TZ. Sawa, ni TZ chini namba zile ngapi ngapi ya gari yake?
Namba 7 7 0 4 5 6 Land Rover.
Gari ya nchi gani hiyo? Tuishie hapa hapa mzee wangu. Asante sana.